Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, ni siku nyingine tena Mungu ametupa kuwa salama. Basi asubuhi hii ni kuache na ujumbe huu unaosema kwamba kama unaamini Mungu hashindwi kukusaidia, basi amini Mungu hashindwi kukuadhibu unapokengeuka. Narudia tena ujumbe unaosema kama unaamini Mungu hashindwi kukusaidia, amini pia Mungu hashindwi kukuadhibu unapokengeuka. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 imeandikwa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Lakini katika kitabu cha Mithali ile sura ya 15 mstari wa 10 neno la Mungu linasema, adhabu kali ina yeye aiachaye njia, naye achukiaye kukemewa atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini Mungu hashindwi kukusaidia, basi amini pia Mungu hashindwi kukuadhibu unapokengeuka. Mungu hashindwi kukuadhibu unapofanya mambo ya hovyo. Mungu hashindwi kukuadhibu unapoonea wengine. Mungu hashindwi kukuadhibu unapotoka kwenye njia yake. Kama unaamini Mungu anaweza mambo yote, katika mambo yote anayoweza ni pamoja na kukuadhibu wewe unapofanya mabaya, ni pamoja na kukuadhibu wewe unapofanya ukatili, ni pamoja na kukuadhibu wewe unaposengenya, ni pamoja na kukuadhibu wewe unapokuwa mchonganishi, ni pamoja na kukuadhibu wewe unapokuwa tapeli. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini Mungu anaweza mambo yote, katika hayo mambo yote anayoweza ni kuadhibu wanaotenda mambo yasiyompendeza yeye. Ni vizuri sana ukatafakari njia zako, ni vizuri sana ukatafakari maneno yako, ni vizuri sana ukatafakari mwenendo wako na tabia yako. Je, hiyo tabia inampendeza Mungu? Je, unaishije na majirani zako na ndugu zako, na watendea mema? Kama unaamini Mungu hashindwi kukusaidia, elewa kwamba Mungu hashindwi kukuadhibu unapotenda machukizo. Mungu hashindwi kukuadhibu wewe unapoleta mtafaruku katika familia. Ni vizuri sana uwe baraka kwa watu wengine. Ni vizuri sana wewe uwe msaada kwa watu wengine, lakini usiwe sababu ya watu kukosana, usiwe sababu ya watu kugombana, usiwe sababu ya watu kupigana. Kuwa sababu ya watu kupatana, kuwa sababu ya watu kuheshimiana, kuwa sababu ya watu kutendeana mema, kuwa sababu ya watu kujisikia vizuri wanapokuwepo na wewe. Mahali popote unapokuwa, jitahidi sana uache alama nzuri, ukumbukwe kwa mema, usikumbukwe kwa mabaya. Kama unaendelea kufanya mabaya na unaamini Mungu anaweza mambo yote, elewa katika mambo yote anayoweza Mungu ni pamoja na kukuabudu wewe, ni pamoja na kukuadhibu wewe unapotenda ya hovyo. Yamkini hili neno kwenye kitabu cha Luka 1:37 unalitumiaga kwenye maombi. Unasema, E Mungu, ninaomba unisaidie kwa maana imeandikwa hakuna lisilowezekana kwako. Basi kama unaamini kwamba Mungu hakuna asiloliweza, basi amini kwamba katika hayo ambalo hakuna asiloliweza ni pamoja na kukuadhibu wewe unapotoka katika kusudi na mpango wake. Ni vizuri sana ukumbukwe kwa mema eneo lolote unalokuwepo. Ni vizuri sana uwe hodari katika matendo mema, usiwe hodari katika matendo mabaya, kwa maana ukiwa hodari katika matendo mabaya, adhabu ya Mungu itakuhusu wewe wakati wote. Ni vizuri sana kama unaamini, kama unajua Mungu ana nguvu, Mungu anaweza, Mungu ana mamlaka, Mungu ana nguvu, basi katika hiyo nguvu alionayo Mungu ni pamoja na kukushughulikia unapotenda mambo ya hovyo, unapotenda mambo yasiyokupasa, unapotoka kwenye njia yake. Na kama unajua kwamba neno la Mungu limehakikishwa, limehakikishwa kwa maana ya kwamba litafanya mapenzi yake, na katika hayo mapenzi yake ni kuwaadhibu wote wanaofanya mambo yasiyompendeza yeye. Ndiyo maana nakushauri asubuhi ya leo, ni vizuri sana Angalia mwenendo wako, angalia tabia yako, angalia matendo yako, tafakari njia zako, unatendaje, unaishije? Kama unaona unatenda yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu, kama unaamini Mungu ana nguvu, katika hiyo nguvu alionayo ni pamoja na kuwaadhibu wanaotenda mambo ya ovyo. Ndiyo maana tunajitahidi sana, tunakazana sana kukuchochea utende mambo ya haki, utende mambo yatakayokuwa baraka kwa watu wengine, ambayo sio yatakuwa sababu ya watu wengine kugombana. Ameni, ameni. Nikutakia asubuhi njema na wakati mwema. Mungu akubariki. Asante sana.